Huku Ada anasema siwezi kumwacha shangazi yangu hivi hivi, atalipa kwa hili alilonifanyia. Bibi anasema mjukuu wangu bado hujapona vizuri. Bibi, wewe mwenyewe uliniambia kuwa lile sufuria litakiwa kuwa kwenye mikono ya watu wabaya. Bibi anatikisa kichwa katika mikono ya watu wabaya, na kwa jinsi navyomjua dada yangu hana nia nzuri na lile sufuria, natakiwa nilichukue kutoka kwake. Mjukuu wangu, shangazi yako atakuwa anategemea kukuona. Ada anasema nitaenda kwake kama mzimu, nitamfanya afikirie mimi ni mzimu. Lakini bibi, wewe ni nani? Bibi anasema mimi ni bibi kizee mwenye maisha marefu, mimi ni zawadi kwa wale wanahitaji msaada na ulinzi. Tunaonyeshwa shangazi mtu yupo anakula zake maisha, yupo kwenye nyumba kali yenye swimming pool ndani yake, kwa hiyo ni mwendo wa kuogelea tu. Akatoka ndani ya maji, anasema nimefanikiwa, shukrani zote kwa lile sufuria la miujiza, maisha ni matamu. Akapiga kinywaji pale, kila kitu nilichokuwa nakitaka, utajiri, nyumba, kila kitu, hili sufuria limenipatia. Asante sufuria la miujiza kwa kunitimizia ndoto zangu. Shangazi ni kuogelea tu. Kuwa makini mjukuu wangu, shangazi yako anaweza asitake kukuona. Ada anasema usijali bibi, nitajilinda mwenyewe, kuwa mwangalifu na usisahau na ulinzi wangu. Ile anaondoka, bibi anasema tafadhali rudi mapema, nitakuwa hapa na kusubiria. Basi akaondoka kumtafuta shangazi yake. Ada anaonekana kufika mazingira ya nyumbani, akalisogelea geti la mlango na kujaribu kulifungua. Ada anasema mbona pamefungwa? Akabaki anashangaa, akazunguka nyuma ya nyumba, akaja kupanda na kujaribu kuchungulia ndani. Ada akabaki anashangaa, anasema nyumba haina kitu. Chidera na Success wanaonekana tena pamoja vichakani. Chidera, hivi tunafanya nini hapa? Success, relax, tulia, najua unachokifanya. Unachokifanya? Mimi naogopa nyoka. Si unataka utengeneze pesa? We tulia. Muda huu Ada naye ndo anatoka, akapita yale maeneo anakimbia. Chidera na Success wakatoka vichakani. Yule ni Ada? Ndiyo, ni yeye. Na kwanza anaenda wapi? Na amejifunga nini kichwani? Ile ni bandage. Nilijua tu kuna kitu kinaendelea. Basi wakaamua kumfukuzia. Ada akarudi anakimbia, namuita bibi. Bibi akaja, shida nini mjukuu wangu? Shangazi ameondoka. Unamaanisha nini ameondoka? Nilienda nyumbani na nikakuta nyumba ni tupu, hamna chochote. Nikaona hadi ameweka mbele tangazo ya kuuza nyumba. Bibi anasema unatakiwa mzuie na ulichukue sufuria, ajue nguvu anayocheza nayo. Muda huo wanaongea, mara Chidera na Success nao wakatia timu, wakaanza kuwasikiliza. Bibi anasema unatakiwa ulichukue sufuria la miujiza kutoka kwake kabla halijamharibu. Chidera anasema Success, hivyo unaona anachokiona? Success ile kushangaa akajikuta anatoa mlio. Bibi kizee na Ada wakahisi kuna watu, wakaanza kuangalia huko. Chidera akamziba Success mdomo. Ada anaangalia kama ataona mtu. Bibi naye macho yamemtoka, hawa wametulia. Basi wakaendelea kuongea, mjukuu wangu, je, una kitu chochote cha shangazi yako? Kama nini bibi? Bibi anasema chochote alichokupa kama zawadi, iwe heleni, nguo, chochote kile, hiyo ndio njia ya kumpata. Ada akasema ninacho. Basi akakikimbilia. Chidera anasema kwa hiyo hapa ndipo anapokaa. Success anasema ndiyo, hapa ndipo anapokaa, na kama anakaa hapa, hii inamaanisha sufuria la miujiza lipo hapa. Chidera anasema ndiyo. Success akataka wamfuate yule bibi kizee. Chidera, Ada atatuona, lakini Ada hayupo, atatuonaje? Success, hapana, kuwa na akili, twende tupange mpango alafu ndio turudi. Basi wakachukuana wakaondoka. Wakafika maeneo, Chidera anasema Success, huu ndio mpango, tunarudi pale kesho pakiwa hamna mtu, lakini tutajuaje kama pata kuwa na mtu? Na vipi kuhusu yule bibi? Chidera anasema yule bibi ni wa kawaida, tutamkamata na kumfunga kisha tutachukua sufuria. Success anasema ila tunatakiwa tuwe makini. Leo shangazi mtu akakutana tena na Alaji. Alaji anamwambia nikupe shingapi uniuzie lile sufuria la miujiza? Sufuria gani la miujiza unaoliongelea? Ona Alaji, kuwa makini, ulikaribia kulichukua ile siku sufuria kutoka kwangu. Kama nisingekuwa mwanamke wa nguvu ungelichukua sufuria ile siku. Alaji analazimisha tu, niuzie sufuria la miujiza, nitakupa milioni 100. Shangazi mtu akagoma, mimi siliuzi lile sufuria. Alaji anapanda bei tu, lakini wapi? Shangazi akagoma. Chidera na Success wakaja nyumbani kwa yule bibi, wanachungulia chungulia. Success anasema kuna mtu hapa. Chidera anasema vizuri, hatujaja hapa kumwangalia mtu yoyote, tumekuja kwa ajili ya sufuria la miujiza. Wewe nenda kule, mimi naenda huku. Basi wakaanza kuangaza, baadaye wakarudi, ile wanageuka wakashtuka, yule bibi kizee katia timu. Chidera na Success wakashangaa, ametuita majina yetu, najua kwa nini mmekuja hapa, mnalitafuta sufuria la miujiza. Wakaanza kukana, tumekuja hapa kumtafuta Ada rafiki yetu, kama mngenisaidia ile siku mngelipata sufuria la miujiza. Kama tungejua unalitoa sufuria la miujiza, sisi ndio tungekusaidia. Na hapa akalamba mchanga, ila kama hutaki kutupa sufuria, tupe hata feni ya miujiza, sahani au hata mfagio. Bibi anasema mngefikiria matokeo ya matendo yenu kabla ya kuja hapa. Akawapiga kimbola moja, wote wakazima. Bibi akawafunga kamba. Chidera anasema bibi, tupe hata kijiko cha miujiza na sisi tuonje nguvu ya miujiza. Bibi anawaangalia tu. Muda huo mara Ada naye akafika, akabaki anashangaa kuona Chidera na Success pale tena wakiwa wapo kwenye kudu. Bibi, kinaendelea nini?
Success na Chidera, nyie mnafanya nini hapa na mmepajuaje hapa? Bibi anasema walikuja kulitafuta sufuria la miujiza. Ada anasema nini? Kwa nini? Kwa nini nyie mnalitaka ile sufuria la miujiza kiasi hiki? Mlitakiwa mwe marafiki zangu. Eti marafiki? Wewe huwa unakipata kile unachokitaka. Hata nilipojaribu kuliiba sufuria. Ndio tunaonyeshwa kipindi kile cha nyuma, Success anamwambia yule mchizi kuwa huyo uliyemkamata sio Ada, umemkamata mtu sio. Unamaanisha nini umemkamata mtu sio? Huyo binti sio hata mwanafunzi mwenzetu, lakini uliniambia Ada huwa anapita kwenda shule hii njia kila siku. Mchizi akasema sawa, usijali, najua cha kufanya. Success anasema ukimkamata mwambie nipe sufuria la miujiza, lakini mpango wangu haukufanyikiwa. Ada anasema nilijua tu kuna kitu ndani yangu kilikuwa kinaniambia ni wewe, na ndio maana niliamua kumpa sufuria feki. Mna roho mbaya. Ndiyo Ada, wewe huwa unapendwa sana, ulikuwa unategemea sisi tufanyaje? Sasa unalo sufuria la miujiza, una kila kitu. Bibi anasema inatosha, mioyo yao imejaa wivu na tamaa. Nafikiria natakiwa niwapeleke sehemu ambayo hawatakuja kuliona sufuria la miujiza. Chidera na Success wakaanza kuomba msamaha. Bibi akawapa moja, Chidera na Success wakapotea. Ada akaanza tena kuombea msamaha kwa bibi. Bibi, tafadhali wasamee, walikuwa ni marafiki zangu, tulikuwa na nyakati nzuri pamoja. Basi bibi akakubali. Chidera na Success wakatupiwa njiani. Basi wakasimama na kuanza kujifungua zile kamba walizokuwa wamefungwa na yule bibi kizee. Walivyomaliza, Chidera akaanza kuondoka. Chidera, unaenda wapi sasa? Success, naomba uniache, nimechoshwa na ile sufuria la miujiza, nenda zangu nyumbani. Bibi hii hapa kacha shangazi alionipatia. Bibi akaichukua ile kacha, anasema vizuri, kwa hii kacha tunaenda kumpata. Bibi akaitupia ile kacha kwenye bakuli lenye maji, kisha akaanza kuikoroga ile kacha. Mara shangazi mtu anaonekana ndani ya bakuli, yupo anaogelea. Bibi anasema angalia. Ada kuangalia akashangaa, bibi anaishi maisha ya kifahari kutumia lile sufuria la miujiza. Shangazi anaonekana anaogelea tu kwenye swimming pool. Bibi anasema Ada, unatakiwa uende, nenda kamtafute na ulilete hapa sufuria la miujiza. Kweli bana, shangazi mtu akiwa anatoka kwenye mjengo wake wa kifahari anashtuka kumwona Ada mbele yake, akaanza kumwangalia vizuri aone ni mawenge au la. Mara amuoni, akaanza kuangalia huku na huku, mara tena akatokea mbele yake. Shangazi mtu ni kelele, Ada, inawezekanaje? Shangazi, ulifikiri sitakupata? Ulifikiria utaniua na uende hivi hivi? Ada, nilifikiri umekufa, nilikuwa. Emsubiri, usiniambie wewe ni mzimu. Yaani hata ujutie kwa kuniua. Kwa nini nijutie wakati uliamua kumpa sufuria la miujiza mtu usiyemjua kuliko mimi shangazi yako? Kisha akakimbia. Shangazi ile anafungua geti dogo atoke nje, mara anamuona Ada mbele yake. Shangazi mtu ni kelele mpaka anataka kuanguka. Ada, sasa nimeamini wewe ni mzimu. Ada, nisamee. Shangazi akala mpaka magoti, nisamee tafadhali. Ada akamvaa, basi akamleta nyumbani kwa yule bibi kizee, akawa anamfunga kamba pale. Ada, nafanya nini hapa? Ada, niachie niondoke. Kwa hiyo una moyo wa kuniteka mimi shangazi yako? Shangazi yangu miguu yangu, tena unabati na kuteka tu, wewe ulitaka kuniua. Mara bibi akafika. Shangazi kumuona bibi akashangaa, bibi nini? Bibi? Ada, huyu ni bibi yetu. Kisha bibi akapotea. Ada akabaki anashangaa, shangazi unamaanisha nini yule ni bibi yetu? Ada, yule ni bibi yetu, alikufaga muda mrefu sana, kipindi nina miaka 12. Ada anashangaa tena, alikufa kimaajabu, hakuna mtu aliyeweza kuelezea ni jinsi gani alivyokufa. Mbona ndiye aliyenipa sufuria la miujiza? Shangazi kusikia hivyo akabaa. Ada, unamaanisha bibi ndiye aliyokupa sufuria la miujiza? Ndiyo. Shangazi akavua hadi wigi lake. Ada, tumeisha. Shangazi mtu akamuingiza Ada mjengoni, akaanza kufungua kabati anakagua, akikosa anafungua pengine. Ada anamuuliza shangazi, unatafuta nini? Ada, nishikie mkoba wangu. Akapanda juu akafungua napo patupu. Ada, sufuria, sufuria limekuwaje? Limepotea. Nilificha sufuria hapa, sasa hivi alipo. Shangazi, vipi kama sufuria limepotea pamoja na bibi? Shangazi mdomo wazi, muingia point. Shangazi akamleta Ada mbio mbio mpaka kwenye kaburi la bibi yao. Ada, hili ndio kaburi lake. Kwa hiyo namaanisha bibi alizikwa hapa. Kwa hiyo bibi alikufa kweli? Ndiyo. Ada kuangalia pembeni akamwambia shangazi, muangalia kila sehemu kumeota majani kasoro hapa, ni kama hii sehemu imelaaniwa. Shangazi anasema kwa hiyo nilikuwa nakula pesa za nguvu za giza, ila kwa nini alikuja kwangu na kunipa sufuria la miujiza? Shangazi anasema Nesi alikuwa anajaribu kukupa ulisi. Ada akahisi kuchanganyikiwa, ikabidi aondoke. Baadaye Ada anaonekana kukaa sehemu, anasema bibi, kwa nini? Kwa nini hukuniambia wewe ni bibi yangu? Akiwa amekaa mara kuna mchizi anafika na mfuko, akamsemesha kuna mtu kaniambia nikupe huu mfuko. Ada akaupokea, mchizi akasepa. Ada kuangalia kwenye mfuko anakuta sufuria jeusi, kulibeba anakuta kuna ujumbe ndani yake umeandikwa, nguvu kubwa huja na majukumu makubwa. Akashangaa akaanza kumuita bibi, bibi. Na huo ndio mwisho wa filamu yetu ya Ada and the Magic Pot. Subscribe na turn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.